Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kupika kuku wa kukaanga kama wale KFC, lakini ladha sio kama wale KFC kwa sababu hii nimetumia viungo vichache, viungo 7 tu. Nilipata hamu ya kula kuku, nikasema kwa nini siwakaange, na wametoka vizuri na wamekuwa watamu, na nitakuonyesha aina ya viungo ambavyo pia nimetumia na jinsi nilivyofanya kwenye video hii. Kabla sijaanza, basi usisahau kulike video hii na kusubscribe ili uweze kujifunza zaidi. Hatua ya kwanza ni utakatakata kuku. Kuku ni wa kisasa huyu nimetumia, na nimekata vipande vidogo vidogo. Kuku mzima nimepata vipande 8. Na baada ya hapo nikachanganya viungo. Viungo kuchanganya nimetumia kijiko kidogo cha kukorogea chai hiki, ambapo kiungo changu kikubwa nilichotumia ni pilau masala ya Jebriel. Ni mdada aliniletea viungo vyake, nikasema ni kiungo kimoja ambacho kipo kabatini kwangu, kwa nini nisijaribu kukitumia? Ni kizuri sana. Pia nimetumia mdalasini, nimetumia curry powder, nimetumia coriander na chumvi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni utaweka mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu saumu vijiko 2, na baada ya hapo utaweka chumvi kiasi. Chumvi weka kiasi kwa sababu kwenye viungo kumbuka nilishaweka chumvi, lakini sio lazima na uweke chumvi kwenye viungo. Kwa hiyo utaweka viungo pia vijiko 3, kama utatumia vipande 8 au zaidi basi utaongeza. Baada ya hapo utawachanganya kuku vizuri ili waweze kushika hivyo viungo. Sasa kabla hujawachanganya kuku, hakikisha mikono yako ni misafi, umeiosha na maji tiririka. Ukishamaliza kuwachanganya kuku, utawacha kwa muda wa nusu saa au lisaa zima. Baada ya hapo utachukua unga wa ngano au corn flour, mimi nimetumia cornstarch. Utaweka kwenye bakuli safi ambayo ni kavu. Huu unga ni tutatumia kuwapaka kuku kabla hatujaweka kwenye mafuta. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka chombo chako cha kupikia au sufuria jikoni, na mafuta yakishapata moto utachukua kuku wako kama unaona niliwacha mimi nusu saa, na utachukua ile bakuli ambayo umeweka unga. Kwa hiyo utachukua kuku, kipande kimoja cha kuku, utakiweka kwenye hiyo bakuli, alafu utakipaka mafuta, na ni unga samahani. Na baada ya kupaka utakuwa una piga piga chini kama hivi ninavyofanya ili kutoa ule unga ambao umezidi. Kwa hiyo utahakikisha kipande chote kimepata, umekifunika na unga. Kwa hiyo baada ya kufunika kipande na vizuri na unga, utaweka kwenye mafuta na utaendelea kufanya hivyo kwa vipande vyote vilivyobakia. Sasa kama una vipande zaidi ya 4, basi hakikisha unavipa nafasi kwamba usiweke vyote kwa wakati mmoja. Hii itasaidia kuvifanya viweze kuiva vizuri na kwa wakati mmoja. Ukivibananisha sana vitachelewa kuiva na havitaiva kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utavipaka unga, utavipiga piga chini ili kuondoa ule ambao umezidi, ule unga ambao umezidi, alafu utaviweka kwenye mafuta. Mafuta hakikisha huweki ya moto sana, yani huweki moto mkubwa sana, moto uwe wa wastani, kwa sababu ukiweka moto mkubwa utababua hivi vipande vya kuku. Nje vitaonekana vimeiva, lakini ndani vitakuwa ni vibichi. Kwa hiyo weka moto wa wastani. Kwa hiyo baada ya kuweka utaacha kama dakika 3 mpaka 4, alafu utavigeuza sasa ili viweze kuiva na upande wa pili. Kwa hiyo hapa kwenye kupika utakuwa unaangalia na muda, dakika 3-4 unageuza. Ili unageuza kwa nini? Kwa sababu kila upande unatakiwa uive vizuri. Kwa hiyo ukisema upike upande mmoja na upande mwingine kwamba unahisi labda mafuta yame nani mpaka juu, bado kuna sehemu zitabaki kuwa mbichi. Kwa hiyo hapa game ni kuwa unageuza geuza vipande vyako. Kumbuka kule kwenye viungo ni unapima kijiko utakachotumia kupimia mdalasini Ndio hicho hicho utatumia kupimia vile viungo vya curry powder, utatumia coriander. Hii tunapima kwa kijiko kimoja ili kuweza kufanya ladha iweze kubalance. Utajuaje kuku wako ameiva? Utaona rangi imebadilika na kuwa rangi ya gold kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo utatoa, na sasa ukishatoa kuku wako, usiweke tena kuku wengine hapo hapo. Chukua upawa na ujaribu kuchota ule unga ambao utakuwa uko kwa chini. Kama unavyoona wakati tunaweka mafuta yalikuwa meupe, sasa hivi yamekuwa kama yanaenda na yenyewe yameshabadilika rangi, na maana chini kuna unga. Kwa hiyo ukiweka vile vingine pia hivyo hivyo vitaungua. Okay? Kwa hiyo cha kufanya ni utachukua upawa, utachota chini ule unga ambao umezidi. Hautaisha wote, lakini utapunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea kupika kuku wako mpaka pale ambapo utamaliza. Na ukitoa weka kwenye sahani kwanza ili mafuta yaweze kujichuja. Kwa kuku sasa wako tayari, unaweza ukala na chipsi au unaweza ukala na wali. Kama unavyoona nitakata, angalia ambavyo ameiva kuku mpaka ndani. Unaweza kula pia na chapati au kitu kingine chochote ambacho unapendelea. Ni kuku wazuri na watamu na ni rahisi sana kupika. Na kama unapenda mayai, basi wakati unaweka kwenye jiko, kwenye moto, basi unaweza ukavichovya kwenye mayai, alafu ndio ukaweka kwenye unga, alafu utaweka jikoni. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe kujaribu kuwapika kuku hawa, alafu utaniambia hapo chini kwenye comment umewaonaje. Karibu.